Akina mama kutoka maeneo ya Vanga na Shimoni huko Lungalunga, kaunti ya Kwale, wanapokea mafunzo ya kuhifadhi bahari ili kuendelea na juhudi za kuhifadhi viumbe vya baharini.
Shirika la kijamii linaendeleza mradi wa mwaka mmoja wa kutoa mafunzo kwa kina mama wanaojihusisha katika masuala ya uhifadhi wa baharini. Mafunzo hayo yakilenga kuwapatia kina mama sauti katika uhifadhi wa mazingira baharini, uhifadhi unaojumuisha uhifadhi wa mikoko, matumbawe, mwani na nyasi za baharini zinazotumika kama mazalio ya samaki.
Ukipata jua ile elimu ambayo ni ocean literacy, utaweza ama itainform tabia zako kwa njia moja kwamba utajua vile unavyo matendo yako yanavyofanya nini, yanavyoathiri bahari. Pili, utaweza kufanya uamuzi ambao unasaidia bahari kufanya nini, kuwa ama ile mikoko wanaofanya kazi ya ukulima wa mwani ama wanaovua katika sehemu ambazo hazistahili.
Alafu pia mikoko haswa katika bahari zetu hizi pwani hususan huwa ni mazalio ya samaki. Tunapoharibu mikoko tumeharibu viumbe hai vya baharini. Alafu mikoko pia sana sana inanyonya hewa chafu, na ambapo ile hewa chafu sisi tungeinyonya tungepata madhara mingi, na ambapo sisi ni binadamu tunahitaji hewa safi.
Wanawake wasiopungua 45 kutoka maeneo ya Shimoni na Vanga wakipokea mafunzo kutoka kwa shirika la kijamii la Comrade la namna ya kuhakikisha kwamba mazingira baharini yanasalia safi kupitia uokotaji wa taka za plastiki maarufu sandarusi ambazo mara nyingi huathiri viumbe baharini hasa samaki.
Sasa sisi kama wana kikundi cha Eco Friendly, kwa sababu kuna takataka nyingi ambazo zinapatikana baharini, na zile takataka ambazo ni kama maplastic na hizi karatasi za nylon ambazo ni hatari kwa viumbe ambavyo viko baharini. Sasa sisi kama wamama wa Mkwiro tukaunda kikundi ili kusafisha fukwe za bahari, ili kutoa ule uchafu ambao sometimes utakuwa ni kama chakula cha samaki baharini, pengine kama pomboo na kasa.
Tunarudi kule nyanjani ambako niko na other group yangu niweze kuelimisha jinsi sisi wamama kwa saa hii tunahitajika tufanye lipi ambalo lituwezeshe kutusaidia. Elimu yenyewe ikifata ni kama elimu ya bahari, kwa maana mwani hulimwa kwenye bahari.
Tunajua kwamba mikoko ni sehemu ya mazalisho ya samaki. Kule kwenye matumbawe ni sehemu ambayo samaki wanakaa na kukua, na iwapo hizi sehemu hazipo ama hazijatunzwa, basi inachangia katika uchumi wetu, tunapata kwamba hatupati inayotosha.
Taasisi ya masuala ya utafiti baharini ikisema kwamba idadi ya plastiki huenda zikawa nyingi kupita samaki ifikapo mwaka 2050, huku wanawake waliopokea mafunzo wakitaja umuhimu wa kujumuishwa kwao katika masuala ya uchumi samawati. Nicky Gitonga, Runinga Citizen, Shimoni, kaunti ya Kwale.